Hello and hello again, mimi ni Voice of Siraji. Wewe utanambia kwenye sehemu ya comments mwenzangu ni nani na umetune Mwendokasi TV ukiwa wapi. Of course tunataka tufahamiane kwa sababu mimi na wewe ni marafiki, tunapiga story kila siku hapa. Lengo ni kupeana habari tofauti tofauti ambazo inawezekana mimi nazifahamu na wewe bado hujazifahamu, lakini pia unaweza kuniambia zako ambazo unazifahamu kwenye sehemu ya comments hapo. E bana, nina habari ambayo sio nzuri, ni habari ya simanzi, habari ya huzuni ambayo always sisi binadamu tumeumbwa kupitia changamoto kama hii. Sasa mwimbaji wa Nigeria Ayodeji Balogun maarufu kama Wizkid Ayo amefiwa na mama yake mzazi, au sio? Na taarifa zinaeleza kuwa mama yake Wizkid Bijeni Dolapo Balogun alifariki majira ya saa 1:30 asubuhi ya siku ya Ijumaa Agosti 18 mwaka 2023. Kifo chake kilithibitishwa na Sunday Are, meneja wa muda mrefu wa Starboy. Hii ni moja ya habari ambayo sio nzuri kabisa kwa wapenzi wa muziki wa Wizkid Ayo, lakini pia wale mashabiki wake ambao siku zote wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia watu wake wa karibu, kutokana na upendo ambao Wizkid alikuwa anajaribu kumuonesha mama yake always, lakini pia moments tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikiwakutanisha Wizkid pamoja na mama yake. So katika hali ya kawaida tu unaweza ukaona kuna namna unaweza ukawa umeguswa kwa kiasi kikubwa na msiba huu, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu msiba huo unaibua mambo mengi sana, unajua. Yes, unaweza kuona mama wa mwenzio amefariki, lakini ukaona una connect dot, una connect na matukio ambayo yameshakukuta, ukaja kugundua ni kitu ambacho kinatia simanzi kiukweli. Ukijiweka katika uhusika wa Wizkid kwa sasa hivi unajiona hautoshi hivyo kutokana na majonzi na huzuni ambayo inakuwa imetapakaa katika hisia zako. So mimi ni Voice of Siraji, niweke comments kwenye sehemu ya comment section hapo.